Siku moja nimepigiwa simu katika ndugu wanaoniuliza maswali, mmoja akaniuliza swali, ikawa swali lake lakini sio swali, naomba unifasirie aya hii shekhe. Nikamwambia isome, akaisoma. Alipoisoma nikaona ni katika aya ambazo ni simple sana, hazihitaji shekhe. Yaani kwa mfano mtu akwambia nifasirie qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad haihitaji shekhe, inahitaji wewe uchukue msahafu wa tafsiri uisome tu, utaelewa tu. Na hiyo aya aliyonisomea ni kama kusoma qul huwallahu, nyepesi, ukisoma tafsiri tu umeelewa. Nikamuuliza, umeshaitizama kwenye tafsiri ya Qur'ani umeshindwa kuelewa? Akanambia sina msahafu wa tafsiri. Nikaumia roho kidogo, nikaona kwanza sitaki kumfasiria, kwanza nataka atumie maarifa kidogo. Nikamwambia, unayo smartphone? Ndiyo ninayo. Smartphone na msahafu wa tafsiri kipi ghali? Akacheka akasema smartphone. Nikamwambia alhamdulillah, Mungu amekuruzuku smartphone. Hiyo maana yake tayari una simu, una na msahafu wa tafsiri. Hamna application zozote ulizoingiza nyingi nyingi kwenye smartphone? Zimo. Ila application ya kuweza kupata msahafu wa tafsiri tu ndio umeshindwa. Kama umeshindwa, mwambie mtu yeyote, hata watoto wako nyumbani atakuingizia, utapata msahafu wa tafsiri. Linaeleweka hilo? Halieleweki jamani? Ni kweli hayo maneno, sio kweli? Hivi mtu unamiliki smartphone alafu ushindwe kuzipata aya tafsiri? Hata ukishindwa kudownload msahafu mzima, aya unaoitaka unaweza ukaiita ukapata tafsiri. Ni kweli si kweli? Sasa inaonyesha ni kiwango gani Qur'ani tumeiacha, hatuna habari nayo. Nikamwambia usifanye mchezo, chukua msahafu wa tafsiri uwepo nyumbani kwako, na wawe watoto wako wana tabia ya kukuona unautizama kila wakati. Na mara nyingine mpe mwanao umwambie, hebu nifasirie aya hii makusudi, aone kwamba kumbe zipo tafsiri za aya. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe, ndugu zangu. Tuko vizuri? Tutaulizwa